Wapenzi watazamaji wetu wa kipindi hiki cha maonyesho ya dhahabu na PPR kutoka hapa Geita, naitwa Pascal Mayalla. Karibuni katika huu mfululizo, ikiwa ni mwendelezo wa vile vipindi vya maonyesho ya dhahabu yanayoendelea hapa Geita. Tuko ndani ya jiji la Geita, na hii jamani ndio Geita yetu, na hapa ndio sehemu ya kuelekea mjini. Sasa tutawapeleka uwanjani, lakini wakati tunakwenda uwanjani nitasimama maeneo mawili matatu kuelezea kitu kidogo kizuri kuhusu Geita. Cha kwanza, wapenzi watazamaji, Geita ndio mji wa kwanza kuweka mapipa ya uchafu kama Ulaya. Yaani Ulaya, ukienda nchi za Ulaya unakuta sehemu za kutupa uchafu kama hapa Geita. Hapa ni uchafu wa makaratasi, hapa ni uchafu wa mabaki ya plastiki unaweka peke yake. Hapa ni uchafu wa mabaki ya chuma unaweka peke yake. Hapa ni uchafu wa mabaki ya vyakula unayaweka peke yake. Na hapa ni uchafu wa mabaki ya vioo, vyupa unaweka. Sasa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, toa maelekezo na maagizo mikoa yetu yote, wilaya zetu zote, miji yetu yote, tarafa zetu zote, vijiji vyetu vyote, mitaa yetu yote, Tanzania nzima tuwe na mfumo wa namna hii wa kukusanya uchafu. Hii inarahisisha kitu kinaitwa recycling. Yaani chupa zinakwenda kwenye chupa, plastiki zinakwenda kwenye plastiki, vyuma vinakwenda kwenye vyuma, makaratasi yanakwenda kwenye makaratasi, vyakula vinakwenda kwenye mbolea. Ila jambo moja, haya matangazo ya uchafu gani unawekwa humu yamejificha, lazima uiname ndo ujue. Matokeo yake nimechungulia mapipa yote, hakuna pipa lenye chupa peke yake, hakuna pipa lenye plastiki peke yake, hakuna pipa lenye makaratasi. Watu wanatupa tu kila mahali. Kwa hiyo nashauri kwa halmashauri hapa Geita, lile tangazo la uchafu likae hapa juu, watupaji uchafu waweze kuliona. Lakini kwa kweli Geita mnafanya kazi nzuri. Hivi ndio Tanzania inavyotakiwa iwe. Zile taka zinakuwa recycled, zinatumika tena. Geita kwa kweli imependeza. Mji wa Geita pia umepambwa na mabango mbalimbali, kama bango hili unaoliona hapa, analea taifa kwa kuwainua wananchi. Natumaini umeweza kuona mwenyewe kwa macho, mwenye macho haambiwi. Sasa hizi jamani ni picha na mabango. Mimi ninachofanya naonyesha kile haswa kilichotendeka real, sio picha, vya ukweli. Hebu angalia barabara kama hii. Geita zamani ilikuwa vumbi vumbi. Nyumba za maana hapa Geita ilikuwa ni nyumba za GGM peke yake. Lakini sasa hivi hebu angalia barabara kama hii. Na hapa ndio Geita wilayani. Hebu fikiria. Kiukweli lazima tutoe shukrani. Maendeleo ya kuonekanika yanaonekana. Sasa ndio tuko nje ya viwanja hivi vya EPZ hapa Geita, kwenye eneo linaitwa Bomba Mbili, ndiko kunakofanyikia maonyesho haya ya madini. Maonyesho haya yalifunguliwa na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Biteko, na yanafungwa na mama mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya Jumamosi. Nakuletea basi na kukuingiza hapa ndani uweze kuona kwa kifupi na kwa haraka haraka hapa ndani ya viwanja hivi vya Bomba Mbili EPZ Geita kuna nini kwenye maonyesho haya ya madini kwa mwaka huu. Huu ndio mwelekeo wa ndani ya maonyesho haya. Hapa mnapoona, hapa ndio ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita na mkuu wa wilaya ya Geita na mkurugenzi wa halmashauri, wote ofisi wamezihamishia hapa uwanjani. Kwa hiyo kama una shida yoyote ya kiserikali mkoani Geita wakati wa maonyesho ya madini, bwana, ofisi zimehamia hapa uwanjani. Sasa twende nikuonyeshe uwanja umekaaje au mabanda yanaonekanaje. Sasa upande wa mabanda mwelekeo ndio kama unavyoona. Mabanda kwa kweli ni mengi sana. Yaani mabanda ni mengi, ni mengi, ni mengi mpaka siwezi kuongea. Tutawapeleka kwa karibu kidogo kwenye baadhi ya mabanda muweze kuona Mambo yalivyo.